Kuna topic yangu ya leo. Leo ni namna ya kuandika script. Hatua kadhaa, hatua tano muhimu ambazo zinakupelekea wewe kuweza kuandika script vizuri zaidi na kwenye ubora wa hali ya juu, na ukaandika filamu zinazofanania na filamu za wenzetu huko Ulaya. Yeah, ni vitu gani unatakiwa kuzingatia? Ambatana na mimi kwa step kwa step mpaka pale ambako nitafikia tamati. Ili niweze kukupa uandishi mzuri wa script, lazima nikupe story fupi, alafu story hiyo ndio tuinyambue namna ya kuandika script zake. Okay? Basi moja kwa moja ni hivi. Tunamzungumzia mtu anaitwa Frank. Frank alitoka kijijini kwao na kuelekea mji wa mbali. Kwenye story nitautumia mji wa Arusha na kuelekea Arusha. Baada ya kufika Arusha, Frank alikuwa na mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumpokea kule mjini Arusha. Wakati wakiendelea kufanya mawasiliano ya kuweza kupokeana, bahati mbaya zaidi ni kwamba Frank hakuweza kuonana na mtu anayempokea kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake na uwezo wa mtu anayempokea. Basi Frank alijikuta anatapatapa mjini na kupoteza direction kiasi ambacho hakuwa na mwenyeji wa aina yoyote, kwa hakujua alale wapi ale wapi. Katika harakati za kutafuta kula ilikuwa rahisi kwa sababu ni mchapakazi, aliweza kuomba namna ya kusaidia baadhi ya vikazi vidogo vidogo ili aweze kupata kula, lakini zoezi la kulala ilikuwa ngumu, na kama ilivyokuwa ada mjini Arusha, kutokana na matukio ya hapa na pale ya uvunjaji na ujambazi, ilikuwa ngumu sana kijana Frank kuweza kupokelewa pasina na taarifa zozote za viongozi kutoka kijijini kwao mahali alipotokea. Basi katika harakati za kutafuta kulala, Frank usiku majira kama ya saa 4 usiku, Frank alielekea pembezoni mwa mji wa Arusha, sehemu moja inaitwa Kimandaro, na kufika sehemu hiyo aliona sehemu ambayo kidogo inamridhisha kuweza yeye kulala. Nyumba fulani iliyokuwa wazi, haikuwa na madirisha wala milango. Baada ya kulala masaa kadhaa kupita, usiku sana, usiku wa manane, ilikuja gari ndogo ikapaki pembezoni mwa hiyo nyumba, na baada ya hapo watu wakashuka waliokuwa kwenye gari wakaanza kushusha mizigo iliyokuwa kwenye gari na kuja kupaki katika gofu hilo hilo ambalo Frank alilala. Baada ya kupaki mizigo hiyo hawakutazama vizuri kutambua kuwa ndani ya gofu hilo kulikuwa na mtu, ukizingatia ilikuwa usiku na walikuwa wanapitisha mizigo ile kupitia dirisha. Okay, niishie hapo tu katika hiyo simulizi. Baada ya hapo tuiandikie script. Mimi na wewe tuambatane kuiandikia script. Okay? Mimi na wewe tuambatane kuiandikia script na tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuimprove zaidi hichi ambacho nakupa. Ehe. Basi inatuonyesha kuwa huyu mtu alitoka kijijini kwao na kuelekea mjini Arusha, na kufika mjini Arusha kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wa ya kwake yeye na anayempokea hawakuweza kuonana. Nafikiri lengo la mwandishi ni kwamba yawezekana kati ya hawa watu wawili mmojawapo aliibiwa simu. Okay, tuelewane vizuri, ni kwamba mwandishi hajatuonyesha lengo kwamba sababu gani zilisababisha wasionane na huyu mtu akakosa mwenyeji. Sasa mimi na wewe ili tuweze kuipa maana, tupate lengo la mwandishi hapa, tunaweka kwamba mmoja kati yao aliibiwa simu wakati wapo wapi? Stendi wakikutana. Hii ndo sini ya kwanza. Sini ya kwanza tunaifungua kama hivi. Anaonekana mwenyeji wa Mr. Frank anaongea na simu.
Yaani wewe unaoandika ndo andika hayo maelezo. Anaonekana mwenyeji wa Mr. Frank anaongea na simu. Okay? Mabano tutaweka, tutaandika maneno ambayo Frank anatakiwa kuyaongea, yaani mwenyeji wa Frank anayaongea, na maneno ni haya: halo, umefika wapi? Tukati, tutashuka chini, tutaandika, tutaweka koma, tutashuka chini, tutaandika Frank anaongea nini? Tutaandika Frank kwa herufi kubwa. Baada ya hapo chini tutaandika nipo, nimeshuka, nipo ndani stendi, nitokee wapi? Tutaandika nukta koma, tutashuka chini, tutaandika mwenyeji wa Mr. Frank, yani mwenyeji. Maana hapo inaturudisha kwa mwenyeji, tunatakiwa tusikie sauti ya mwenyeji anasema nini. Hebu njoo mpaka, tunaweka koma hapo ili tuje kuonesha kuibiwa simu. Hebu elewa kwamba huyu wakati anamwambia hebu njoo mpaka hapa, simu inabebwa na wanyakuaji. Tunatakiwa tumpate extra ambao yeye atahusika kubeba ile simu na kukimbia nayo. Okay? Kwa hiyo hebu njoo mpaka, tunaweka mabano, alafu pale tunaandika huku akilitazama geti. Wakati akilitazama geti, mwizi akakwala, akachukua simu yake, akaiba simu yake. Hii tayari kwenye zile logline na synopsis kuna kitu fulani tunakuwa tayari tunaanza kukitengeneza. Okay? Kuna kitu fulani tayari tunakuwa tumeshaanza kukitengeneza kwa sababu script zinazingatia logline na synopsis. Yani kuna, hebu nilielezee jambo moja hapo kwa uchache, ni kwamba kuna hatua za zinazofikiwa na mlengo mhusika, hatua zinazofikiwa na mhusika. Hatua ya kuibiwa yule mhusika simu inatufanya watazamaji tutoke kwenye kitu kinaitwa positive twende kwenye negative, kwa sababu positive yetu ni kuona mhusika mkuu wetu anakutana na mwenyeji wake, wanaenda kwenye lengo ambalo wamelikusudia au lengo la mhusika mkuu wetu amelikusudia. Lakini baada ya huyu mwenyeji wake kuporwa simu, lengo la mhusika mkuu yani linakuwa halijatimia, na mtazamaji anatoka kwenye positive anaenda kwenye negative, yani anaumia kuona mhusika mkuu wetu mwenyeji wake amepoteza mawasiliano, lakini anakuwa na kiu ya kujua nini kitaendelea, huyu mhusika mkuu wetu nini kitamkuta baada ya mwenyeji wake, na je, nini kitatokea akikosa kuonana mwenyeji wake. Lakini lengo la mhusika mkuu hapa, lengo la mwandishi linaonyesha kabisa kwamba huyu Frank na mwenyeji wake ni watu ambao hawafahamiani. Ili mimi na wewe mwandishi, sisi waandishi watu wa script writer tulete ladha zaidi kwenye hii story ya mwandishi wetu na tupite kwenye lengo lake vizuri, lazima hawa watu wawe hawajuani kati ya mwenyeji na anayepokewa na anayepokeana, na ni kwa sababu ambazo huko mbele tutazifahamu. Okay? Kwa hiyo tunakuja kwamba sisi watazamaji tayari mwenyeji anayempokea Mr. Frank tumemjua na Frank tunamjua, lakini ndo tupo kwenye negative hapa. Kipi kitaturudisha kwenye positive? Tupo kwenye negative na hatujarudishwa kwenye positive, kwa sababu kurudishwa kwenye positive ni kuona hawa watu wameonana. Je, wataonana? Swali ni kwamba haiwezekani kuonana kwa sababu hawafahamiani na huyu simu amepoteza. Okay. Na toka kwenye maelezo narudi kwenye stori yetu. Aya, ili bado tuendelee kuleta ladha hapa, tunarudi kwa Mr. Frank. Amesikia maelekezo kwamba anataka kuelekezwa jambo, lakini kabla hajaelekezwa jambo amesikia kamgogoro fulani kwenye simu. Maana yake ni kwamba mawasiliano yamekata kwa dharura.
Mr. Frank ataonekana kushangaa, mbona simu imekata? Hapa tunatakiwa tuweke mshangao na mbona simu imekata. Tunapiga tena. Anaonekana Frank, hapo hakuna mazungumzo. Anaonekana Frank ameweka simu sikioni, anasubiri ipokelewe na anaisikia ikiita. Haipokelewi. Hisi labda ni tatizo tu fulani dogo lililojitokeza. Anaamua kusubiri ndani ya sekunde kadhaa, kisha baada hapo anapiga tena. Haya nayo yazungumza ndiyo yanayoandikwa kwenye script ili yaje kumletea director wakati yupo location kufahamu kuwa lengo la script writer, yani director aliyokuwa location aweze kulisimamia lengo la script writer, kwa sababu mtunzi wa story lengo lake anayelisimamia ni script writer, na script writer lengo lake anayelisimamia ni director. Director yeye anawakilisha lengo la script writer kwa muigizaji, yani kuhakikisha mhusika wetu mkuu anaigiza sawa sawa na nini na lengo lilivyo. Hizo tutorial hizi ili darasa letu baadaye huko mbele nitakuwa nikisimulia, nikielezea script na script itakuwa inaonekana. Changamoto za kukosa